Salama. Niguse, niguse Baba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, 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 ukinigusa wewe, tuguse, ukitugusa wewe tutakuwa salama.
Asante Bwana.
Baba tuguse, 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 ukitugusa wewe tutakuwa salama.
Barikiwe Bwana wa majeshi. I give you glory. Thank you, Jesus. Hallelujah. Asante Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru tena kwa ajili ya muda na wakati kama huu. Tunaenda kuketi sasa Bwana mezani pako, tunaenda kusikia kutoka kwako Bwana yale ambayo umekusudia kwa ajili yetu katika siku ya leo, yale ambayo umetamani kila mmoja ayapate kwa ajili ya siku ya leo. Najua Bwana wewe unachunguza mioyo yetu, najua Bwana unajua haja ya moyo wa kila mmoja mmoja. Nawe Bwana najua katika mchana huu wa leo unaenda kushibisha kila nafsi iliyoingia mahali hapa, unaenda kuonekana kwa kila mmoja aliyeingia hapa. Nasi Bwana tuko tayari mezani pako, nasi Bwana tuko tayari asubuhi ya leo. Tunatamani Bwana kusikia kutoka kwako, tunatamani kusikia Bwana ukituonya, tunatamani kusikia Bwana ukitutia nguvu, Bwana ukituuisha, mfalme wa wafalme. Katika asubuhi ya leo tuko tayari Bwana, tunaomba Bwana masikio ya ndani na ya nje tuweze kusikia Bwana kutendea kazi yale ambayo Mungu wako mahali hapa. Hebu Bwana, naomba Mungu mkuu ukamtumie kama upendavyo asubuhi ya leo. Najua ni chombo chako ambacho umekiteua Bwana katika nyakati hizi za mwisho, mfalme wa wafalme. Naomba Bwana ukamtumie asubuhi ya leo kama vile utakavyo wewe Bwana, ukamtumie asubuhi ya leo kama vile upendavyo wewe Bwana, ili kwamba Bwana aweze kunena yaliyo makusudi yako katika asubuhi ya leo, yaliyo mapenzi yako Bwana katika asubuhi ya leo. E Bwana, naomba ukamfunike Bwana, ukamtetee mafuta yako mabichi Bwana juu yake, akayanene yale yatokayo kwako Bwana. Roho Mtakatifu ukakamate kinywa chake sasa anapoenda kusimama, e Bwana, ukamtumie kama upendavyo asubuhi ya leo. Tunajiweka wote mikononi mwako, neema yako Bwana. Roho Mtakatifu ukatamie mahali hapa katika jina la Yesu, amen, amen, amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Ongeza makofi mengine mazuri kwa ajili ya Yesu. Ongeza makofi mazuri tunapomka. Haleluya. Karibu mzee.
Mwambie mwenzako kutengeneza mtandao. Mwambie mwenzako kutengeneza mtandao. Mshike mkono, mwambie tengeneza mtandao. Ongea kwa sauti, kutengeneza mtandao. Mwambie tengeneza mtandao. Amen. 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 Kutengeneza mtandao. Hivi mtandao ni nini? Naomba niulize swali. Mtandao ni nini? Mtandao ni nini? Mwalimu Jacob tusaidie. Mtandao ni nini? Tunapozungumza mtandao. Mtandao ni nini? Mpeni microphone. Kwa vyombo wameenda wapi? Kutengeneza mtandao. Tunapoongea mtandao. Haleluya. Haleluya. Wawili watatu wamesema amina. Subiri kwanza, watu mioyo haijakaa sawa. Nasema haleluya. Karibu mezani pa Bwana. Karibu tushirikiane neno la Mungu. Mwambie karibu, tuko mezani sasa.
Karibishe jirani yako, karibu tuko mezani pa Bwana. Haya, msikilize mwalimu mhubiri mwenzangu wa siku ya leo. Pengine nitatafuta na daktari pale atatuambia jitayarishe nini maana ya mtandao.
Ni njia ya kupitisha mawasiliano kwa njia ya mawimbi.
Njia ya kupitisha mawasiliano kwa njia
Mawasiliano kwa njia ya mawimbi.
ya mawimbi. Yeye anasema ni njia. Nipelekee maiki kwa daktari pale hapo, kijana wetu hapo. Nini maana ya mtandao? Tunataka kutengeneza mtandao. Au mwingine utasikia anasema channel. Hata humjui huyu hapa. Inua mkono, hawakujui bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ninavyojua mtandao ni kama alivyoelezea pale Mwalimu Jacob, yuko sawa kabisa, lakini kwa tafsiri nyingine labda ya kimtaani, maana yake mtandao ni kama daraja ambalo linaweza likaunganisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yenyewe ni kama ni tafsiri fulani inaweza ikawa imekaa kimtaani, lakini tafsiri kabisa ya yani na maana inayoeleweka kabisa, unaweza kusema ya kisayansi ni namna hiyo. Unaweza ukawa unafanya mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa njia ya mawimbi, maana ndo tafsiri ambayo ndo iko kisayansi zaidi, naweza nikasema hivyo.
Kisayansi, waliokuwa wanakimbia somo la sayansi pole. Ya mtaani ni kama nini? Daraja umesema eh? Ni kama daraja la kuunganisha, si ndio? Jamani, naomba muitikie amina. Kutengeneza mtandao wa kiroho. Mtandao wa kiroho. Kutengeneza mtandao wa kiroho. Kutengeneza laini za kiroho. Kutengeneza. Ukiangalia au ukitoka, hata ukitoka tu hapa hivyo ukiangalia huku utakuta kuna zile nini zile nguzo, wanaita nguzo, wanaita nini hizi za kushika mawimbi, hizi wanazojenga hizi minara, si ndio jamani? Minara si tunaifahamu? Utakuta wamejenga, halafu kule juu kuna vitu wameweka, si ndio jamani? Kuna vitu wameweka. Kuna wakati fulani kataa fulani kaliungua pale Mwanza, nafikiri kwa ni mtandao wa Star TV. Kalipoungua wakatangaza dau, wakatangaza pesa nyingi kwamba tunaomba atakayeweza kwenda kukafunga kale kaspea kule juu atapewa hela nyingi sana. Sasa wakawa wanatoa, kuna miwani fulani hivi ambayo mtu akivaa inavuta ardhi, anaona ardhi iko karibu. Sasa wakawa wanavaa ile miwani, halafu wanaanza kupanda, akitazama anaiona ardhi iko karibu. Sasa anapanda anapanda anapanda, anaenda, akifika katikati kule, akifanya hivi, akiangalia alivyo mbali na ardhi, halafu anaangalia kule anapokwenda, bado wengi walikuwa wanashindwa, anaamua kuahirisha, anashuka, kumbe yuko mbali sana. Sasa akivaa ile miwani inamsaidia. Hatimaye mmoja tu ndio alifaulu kwenda kukafunga kale na akawa amepewa pesa nyingi sana. Kwa nini wanatengeneza? Kwa ajili ya kukamata mawimbi, si ndio? Ndio maana leo unaweza kukuta uko hapa Sirari, lakini ukaamua kuwasiliana na mtu ambaye yuko Dar es Salaam, si ndio jamani? Ukaamua kuwasiliana na mtu ambaye yuko Marekani, si ndio jamani? Ukaamua kuwasiliana hata na mtu aliyeko mbali. Kwa nini? Kwa sababu kuna muunganiko, kuna mtandao ambao unakupeleka huko nje, unakupeleka huko kwa yule ambaye unamtaka. Na ndio maana utakuta kunakuwa na namba, kila mtu anakuwa na namba yake ya jina lake. Sasa yale mamitambo yale yamesetiwa. Sasa unapopiga simu haliwezi kuna nini, linaenda mpaka kwenye mtandao mkubwa. Kwa mfano mtandao wa nani uko wapi? Mtandao mkubwa wa Airtel ulikuwaga India, si ndio jamani? Sasa hivi sijui uko wapi. Alipoinunua yule mtu wa India ndio alikuwa nao. Nimesahau vitu hivyo mpaka nivifuatilie.
Lakini unakuta kunakuwa na ule mtandao mkubwa, ukipiga inaenda mpaka huko, halafu tayari mawimbi yanapeleka, na ni kazi ambayo inafanyika kwa sekunde, kwa dakika chache. Sasa hebu turudi kiroho. Mtandao wa kawaida watu wanatengeneza, unakuta kuna wataalamu wanatengeneza. Sasa mtandao, kutengeneza mtandao wa kiroho, nani anayehusika? Mithali sura ya 16. Twende Mithali sura ya 16. Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Maandalio ya chaneli za kiroho, maandalio ya mawimbi ya kiroho ili yakamate ni ya mwanadamu. Ndio maana Biblia ikasema maandalio ya moyo, maandalio ya moyo. Wapendwa, kama wanadamu wanaweza kushika mawimbi, wanaweza kushika. Naomba mnisikilize, kuna watu wanaongea hawajui kinachoendelea hapa. Naomba unisikilize tafadhali. Kutengeneza mtandao wa kiroho ni wajibu wa kila mmoja, ni wajibu wa kila mtu aunge, atafute, atengeneze. Kama leo wanaweza wakatengeneza minara, wakajenga minara maeneo mbalimbali, wakatengeneza, wakajenga kwa ajili ya yale mawimbi yaweze kukamata. Kadhalika hata kiroho na penyewe, Biblia inatuambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Na mtandao wetu mkuu, tunao mtandao kiroho ambao unaweza ukatuunga na Mungu ambao ni Yesu Kristo. Yesu amekuja awe mtandao wa kutuunganisha kati ya wanadamu pamoja na Mungu. Amekuja ili atengeneze mtandao. Yupo Yesu Kristo, yuko Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana wakati Mungu ameona mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu yamekatika, Mungu akaona sasa nampataje huyu mwanadamu? Huyu mwanadamu ambaye chaneli za kiroho hazisomi, ibada ya kweli haipo, mawimbi hayakamati. Sasa ninafanyaje? Ikabidi amtoe Yesu Kristo. Sasa Yesu amekuja ili awe kiunganishi kati yangu na Mungu, kati yako na Mungu, kati ya wanadamu na Mungu. Akasimama pale mnara usiopoteza mawasiliano, mnara ambao haupotezi mawimbi, ambayo hayapotezi, labda mwanadamu apoteze mwenyewe. Ndio maana Kristo Yesu akaja. Maandiko yametuambia maandalio ya moyo. Ninataka kuwa na uhusiano na Mungu, ninataka kwenda kumwabudu Mungu, ninataka kwenda kwenye ibada. Jamani, kwanza tujue Mungu wetu ni mzuri sana. Mungu tusimchukulie tu kwamba yeye ni dikteta. Tusimchukulie tu Mungu kwamba huyu Mungu ni mkali sana, ni Mungu ambaye hashikiki, ni Mungu ambaye hazungumzi na wanadamu. Hapana. Biblia inasema Mungu wetu ni pendo. Waliomba kwamba tujue Mungu anatupenda. Mungu ni Baba. Mungu ni Baba yetu, ni Mwokozi, ni Mungu ambaye amejaa upendo juu ya wanadamu usiokuwa wa kawaida. Haleluya. Si ndio maana watu wanaimba Mungu ni pendo, apenda watu. Unaona? Kwa hiyo Mungu wetu ni pendo. Kwa hiyo inapaswa sasa ninakuja kwenye ibada ni uandae moyo, nifanye maandalizi, ufanye maandalizi ya kwamba nakwenda kuabudu. Na kwa sababu habari ya ibada, mtu anaweza tukaabudu kwa pamoja, au mtu anaweza kuamua hata usiku kwamba nataka sasa niwe na ibada na Mungu. Mungu anatafuta muunganiko, anatafuta mtandao, anatafuta mawimbi yashike. Ndio maana Sura 12 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyopendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kumbe basi, ninapokuwa nimetengeneza mtandao, ibada yangu na Mungu itakuwa yenye maana. Inafikia hatua kanisa tuwe na ibada yenye maana mbele za Bwana. Kumbe kuna ibada yenye maana na kuna ibada isiyokuwa na maana. Kwa sababu mtu anaweza akahudhuria mbele za Bwana kama hajatengeneza moyo wake, hajajiandaa, hajafanya maandalizi, ina maana hataelewa kinachoendelea. Wengine watatoka wamebarikiwa, kwa sababu swala la ibada ni swala la mtu binafsi pamoja na Mungu wake. Hata kama tumekusanyika wote hapa, lakini kila mtu anahudumiwa na Mungu kulingana na jinsi laini zake za kiroho zinavyokamata, kulingana na mawimbi yake ya kiroho yanavyokamata. Ndio maana unaweza ukaona mwingine akabarikiwa, mwingine akabubujika, mwingine akanena kwa lugha, mwingine akajaa sana, mwingine akatoka amebarikiwa, mwingine akatoka Mungu amemhudumia, na mwingine akatoka kama alivyo, kwa sababu inategemea na mawimbi yake kama yanashika. Ndio maana hata kwenye simu unapopiga unaweza ukachukua kama mtandao hauko sawa, mawimbi hayako sawa, utapiga ile simu inakwambia samahani, unayemtafuta sijui ameyaseti yale mitandao, unayemtafuta kwa sasa hapatikani. Au saa nyingine unayemtafuta yuko bize, saa nyingine jaribu tena baadaye. Kwa nini mawimbi hayakamati? Hebu muulize mwenzako, je, mawimbi yako ya kiroho yanakamata? Muulize, mawimbi yako ya kiroho yanashika? Au unayemtafuta hapatikani kwa sasa? Maana unajua wapendwa, swala la kuabudu, swala la ibada, swala la mahusiano ya mtu ya kiroho pamoja na Mungu ni swala la kila mtu binafsi. Haijalishi mko mume na mke wote mmeokoka, haijalishi na watoto na nyumba nzima imeokoka, lakini kila mtu anatakiwa atengeneze mtandao, mawimbi yakamate kila wakati, mawimbi yasome kila wakati, yani laini zikamate. Akiamua kupiga simu kwa baba, laini zikamate. Lakini mwingine anaweza kuta kwamba akaja kanisani lakini laini zake hazikamati. Unashangaa moyo wake hauko sawa, ataita hakuna. Ndio maana unaweza kumlazimisha hata mtu, jamani tusifu. Unaweza kumlazimisha mtu ukamwambia tuimbe, hata kama kiongozi wa sifa angejitahidi sana, anakajitahidi kweli, akaimba kwa uwezo wake wote, kwa nguvu zake zote, mwingine unakuta tu yupo tu, au mwingine ndio kwanza anakwenda nje, ujua kwamba huyo laini hazikamati. Ujua mtandao haushiki. Na kama mtandao haushiki, hata ibada ataiona kuwa ni mbaya. Tujitahidi kuandaa mioyo, jitahidi kuandaa laini zako na Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo, Mungu ni Baba. Ina maana tunapokuja kwenye ibada kunakuwa na muunganiko, nguvu ya Mungu itoke kwa Mungu ituijilie sisi, lakini pia hata sisi tumwabudu Bwana, hata sisi tukutane na Mungu, tuunganishe laini zetu na Baba aliye mbinguni. Tusichukulie tu kwamba swala la ibada ni swala tu la kawaida au ni swala ambalo linaweza likamchosha mtu. Inafikia hatua mtu anakuja kumwabudu Mungu anaona kazi, kuja kuabudu anaona ni shida, yani anaona tu kwamba basi tu. Hata akiambiwa jamani, hebu amka tumwabudu Bwana, yani anaona tu ni kitu ambacho ujue kwamba huyo mawimbi yake hayakamati. Haya. Ndio maana Biblia akasema mwili tutoe tuwe sadaka. Yaani ule muunganiko wa roho. Tuhakikishe tunapokuja kwenye ibada ule muunganiko wa roho, muunganiko wa nafsi, yani inapofikia wakati mwili unatakiwa uwajibike kwa ajili ya ibada, uwajibike kweli kwa ajili ya ibada. Halo? Maana Kuimba, tunaimba katika roho, lakini tunaimba katika mwili, si ndio jamani? Yaani ina maana inapofikia hatua sasa niko kwenye ibada, roho ihusike, nafsi ihusike, mwili uhusike, nilivyo nihusike. Kama inabidi kurukaruka, mwili urukeruke, umfurahie Bwana. Kama inabidi kuimba, niimbe katika akili, niimbe katika roho, niimbe kwa ufahamu, niimbe kwa ustadi, niimbe kwa nia ya kwamba ninayemwimbia sio mwanadamu, sio mshirika mwenzangu, sio fulani. Ninamwimbia Mungu aliye hai, ninamwabudu Mungu aliye hai, ninainama mbele za Bwana, mbele ya Mungu aliye hai. Alafu ngoja niwaambie, mara nyingi huwa nazungumza waimbaji sana. Unajua waimbaji mko vizuri, kitengo ni kitengo nyeti sana. Ukisoma katika Zefania, Biblia inasema hivi, Mungu anatufurahia kwa kuimba. Kama yani ibada ya sifa, yani unakuta Mungu anafurahi. Sasa unakuta unaimba, Paulo anasema nitaimba kwa akili, nitaimba katika roho. Nataka niwaambie kanisa, kuna kuimba kwa akili, lakini kuna kuimba katika Roho Mtakatifu. Kama chaneli zimekamata, kama mawimbi yamekamata, kama mtandao umekamata, unashangaa wimbo unaanza kuimba, lakini kwa kunena kwa lugha, unaanza kuimba kwa kumwadhimisha Mungu. Jamani, tuwe na ibada yenye maana. Tuwe na ibada yenye kumpa Mungu sifa. Tengeneza mtandao. Usije kanisani sasa wewe kwa sababu mlikwazana usiku. Unajua usiku nao ni mrefu. Mwambie mwenzako usiku ni mrefu. Mwambie mwenzako usiku ni mrefu sana. Yaani mpaka papambazuke. Shughuli ndefu. Wengine mpaka pamepambazuka, yaani wamesha kuwazana, hata ibada siku hiyo ni mbaya. Ndio maana waka anasema hata wengine wenye familia unashangaa wanakuja kila mtu peke yake. Baba anakuja peke yake, mama anakuja peke yake, kila mtu anakuja peke yake. Hivi mna shida gani nyie? Mna taabu gani? Shida iko wapi? Ujue mitandao haisomi. Na kama channel mawimbi hayakamati, ndio utashangaa mwingine amekaa kule. Uwi na mwingine kule. Sasa unashangaa tu, unasoma hali ya hewa haisomi. Tujifunze kutengeneza mtandao. Haleluya. Tengeneza mtandao. Mwambie mwenzako tengeneza mtandao. Mwambie tengeneza mawimbi yakamate. Mwambie mawimbi yakamate. Mwambie tengeneza mtandao wa kiroho. Yaani zile line zetu na Mungu, wenzetu wanaita ni nini? Connection eti eh? Wanaita ile connection kati ya mtu na Mungu. Yaani tunafika hapa, ukianza tu tuna kuabudu, unashangaa yale mawimbi ya kiroho yanaanza kukamata, unaanza kuhisi uwepo wa Mungu, unahisi nguvu za Mungu, unahisi Roho Mtakatifu anatembea, unahisi uwepo wa Mungu unatembea, unahisi Mungu anaanza kutuhudumia. Unajua wapendwa, kuokoka ni kuzuri na Mungu ni mzuri. Mwambie mwenzako Mungu ni mzuri. Yaani baba yetu anapenda tumwabudu. Kwa tunapokuwa tunakuja, ndio maana Biblia ikasema itoeni miili yenu iwe sadaka iliyo hai, iwe dhabihu iliyo hai. Ina maana ninapokuja kuabudu nije kwa ukamilifu, nina maandalizi, roho yangu inajua ninamwabudu Bwana, nafsi yangu inajua ninamwabudu Bwana, mwili wangu unajua unamwabudu Bwana, kila kiungo kinajua ni saa ya Mungu kutuhudumia, kwa sababu Mungu anaposhuka anaponya roho, anaponya nafsi, anaponya mwili. Uwepo wa Mungu unaposhuka, nakwambia ukamilifu wa mwanadamu tunahudumiwa na Mungu. Sasa leo mwingine unaweza kumkuta yani akatoka gumegume mkavu vile vile, alikuja na mawazo yake, amerudi na mawazo yake. Alikuja na shida zake, ametoka na shida zake. Alikuja moyo wako umekasirika, anatoka na mahasira yake. Alikuja yani na mafurushi yake, anarudi na mafurushi yake. Kwa nini? Ndio maana watu hawabadiliki.
Ndio maana watu hawaponi. Ndio maana sikiliza. Mashemasi, angalieni kuna watu wageni huko, mwahudumie. Sikiliza. Na kama wana shida zingine sio wakati wenyewe. Haleluya. Haleluya. Na wasihi kwa huruma zake. Paulo anawasihi kwa huruma zake Mungu kuitoa miili kuwa dhabihu. Kumbe na mwili unahusika katika ibada. Jamani, nasema mwili unahusika katika ibada. Kwa sababu tunapopiga makofi hatupigi kiroho. Mtu akomae tu asema mimi napiga kiroho, yapige basi tusikie. Halafu watu wao wanashindwa kuelewa. Unajua hata tunapopiga makofi huwa kuna moto unatoka kwenye mikono unateketeza anga za kiroho za giza. Lakini watu huwa hawaelewi, anabaki tu anapiga tu makofi kama amelazimishwa. Tuimbe tumepona, tuimbe. Wow. Na hivyo amekula kiporo cha wali asubuhi, yaani nakwambia ndio usiombe. Yaani ni kupiga miayo tu. Akiambiwa simama hasimami. Akiambiwa fanya nini hafanyi. Jamani, mashemasi, angalieni watu wanaenda huko. Haleluya. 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 Ifikie hatua chaneli zetu za kiroho, mtandao wako uwe sawa. Yaani tuwajibike kuhusika katika ibada. Yaani ibada maana yake ni nini? Inatakiwa tuhusike katika ile hali ya kujitoa na kunyenyekea mbele za Mungu kwa nidhamu, kwa heshima. Unajua wakati mwingine watu unakuta anakuja nyumbani mwa Bwana hata nidhamu hana, heshima hana, yani anakuwepo tu. Ndio maana unaweza kukuta watu wanafanya vituko. Msikiliza. Wangapi wanawajua hawa majirani? Wangapi wanajua majirani? Unaweza kukuta wanacheza cheza kwenye ibada. Yaani wana nidhamu.